Kampuni za bima mkoani Mtwara zimetakiwa kutoa elimu kwa wanachama wao ili kuondoa manung'uniko wakati wa utekelezaji wa madai miongoni mwa wanachama pindi wanapopata ajali ili waweze kupata haki zao kwa mujibu wa sheria. Mwandishi wetu Martin Angulumbi anayo taarifa kamili kutoka Mtwara.
Wakazi wa Mtwara wanaoibukia kwenye biashara wametakiwa kuacha kufanya biashara ya kusafirisha watu kama vile kwa kutumia usafiri wa bodaboda, mabasi pasipokuwa na kinga ya kutosha ili kuwezesha kuwa na kinga ya kutosha pindi zinapotokea ajali. Akizungumza kwenye mkutano wa kuwapatia mafunzo watumishi kutoka idara mbalimbali mkoani humo, msuluhishi wa migogoro inayotokana na soko la bima Vincent Limo amesema kama mamlaka watasimamia ufanisi ili kuhakikisha elimu zaidi inatolewa ili watu wawe na kinga.
Kwa wanamtwara hasa wanaoibukia kwenye biashara, wasifanye biashara ya usafirishaji wa watu, yani biashara ya mabasi ya abiria, biashara ya bodaboda, hata hizi za biashara za maisha.
Nimesema before kabla break au baada ya break.
Ni vizuri ukawa na kinga, na kinga ya kutosha, sio kubabaisha, kwa sababu sasa hivi tatizo tunalolipata, watu wanadhani ukipata hasara, ukipata ajali, basi kuna fedha tu za kuchota. Mtu anasema nadai fedha zangu. Malalamiko tunayoyapata, nadai fedha zangu, bima hawajanilipa. Sasa unajua.
Kwa upande wao watoa mada mbalimbali kwenye mafunzo hayo wameomba ushirikiano na ofisi ya msuluhishi wa migogoro kwa kuwa serikali baada ya kuona umuhimu wa idara hiyo ikaamua kuianzisha.
Moja ya mambo makubwa yaliyoonekana ni kukosekana kwa mfumo au utaratibu madhubuti wa kusuluhisha migogoro ya bima pale inapotokea, pale ambapo wateja wa bima hawaridhishwi na huduma ambayo anaipata kwenye kampuni husika ya bima. Na hivyo serikali ikaona kwamba ni vema kuwe na chombo maalum kinachojitegemea ambacho kitaweza kutatua migogoro ya bima.
Angalau tuyafanye kwa umoja wetu. Tukifanya kazi kwa umoja wetu, tunaokoa industry ya insurance kuliko kila mmoja akifanya peke yake. Unasema akifa huyo shauri yake, au unamtarget kwamba mara nyingi sisi tunasema NIC mara nyingi ilikuwa ni victim ya makampuni mengine, wanataka NIC ife. Ukweli ndio huo. Hata tukijaribu kuficha, lakini makampuni mengi wanamuomba sana Mwenyezi Mungu NIC, lakini bahati mbaya NIC haifi, ila NIC inarudi kuwa NIC iliyokuwepo zamani.
Lengo la kuanzisha ofisi za bima ni kutatua migogoro baina ya wateja wa bima na makampuni ya bima kupitia njia za usuluhishi nje ya utaratibu wa kawaida wa kimahakama. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.